So ladies and gentlemen, jana tulikuwa tunaongea na nyinyi kuhusu mmoja wetu ambaye alikuwa ameshinda tunzo la Beyond Zero, na tukaelezea kana kwamba Beyond Zero Initiative ni initiative ambayo ilianzishwa na Mheshimiwa First Lady Margaret Kenyatta ambayo inahusu afya ya mama na mtoto. Na hivi sasa na kuendelea, tutakuwa tunawaletea matangazo episodes kuhusu afya ya mama na mtoto. Na hivyo basi tutakuwa tukichambua kitabu hiki na niko na mwenzangu hapa daktari, jina lako?
Asanteni sana kwa majina, naitwa Olo na mimi ni daktari, na tumeendelea tuchambue kitabu kidogo, kwa sababu mama wetu, wasichana wetu wanapojifungua, wanapopata hiyo mimba, wanashindwa kwa nini wanapewa hizi vitabu, mbona wapewe hizi vitabu na iko na nini ndani? Ndiposa tukaamua tuichambue na Bwana Cornelius hapa, na tutawaeleza umuhimu wa hii kitabu na mbona unapewa na kwa nini unafaa kupewa.
Wa hiki kitabu Yeah.
Asanteni.
Asa. So tutaenda kimoja kimoja, moja kwa moja katika kile kitabu kinacho maelezo yake hapa mbele. Ukiangalia utapata kuna yale maelezo, kuna jina la mama na pia kuna jina la mtoto na nambari zake pale. Hilo liko na maana. Hivyo basi tutakuwa tukilichambua. Daktari, endelea.
Kwanza nikianza kuzungumza hii kitabu, mama wetu, kwa nini unapewa hii kitabu? Hii kitabu iko na maana sana kwako, kwa mtoto na kwa mzee.
Ukweli.
Ndiposa tumepewa congratulation message hapa ndani. Ukiangalia hii kitabu ni ya baba na ni ya mama Na ni ya mtoto.
na ni ya mama na ni ya mtoto. Yeah.
Hii kitabu utaimiliki kwa muda wa miaka 5.
Ukweli.
Itakusaidia kwa hiyo safari yako ya ujauzito, inakusaidia mzee pia ujue majukumu yake katika hiyo ujauzito yako. Ndiposa tuelewane, tuishi, tusaidiane kulea mtoto akiwa ndani na atakapotoka nje.
Kwa hivyo hata sisi tukiwa hapa ni wazazi pamoja na wale wengine ambao wako na ujauzito. Kwa hivyo hiyo ni safari ambayo tunataka tuende kimoja kwa kimoja. Hivyo basi tutaenda katika ukurasa wetu wa kwanza ambapo inazungumzia kuhusu ama ni ujumbe wa kumshukuru baba na mama.
Baba na mama,
Kwa sababu gani
kwa sababu ile ujauzito walioipata.
walioipata. Kwa hivyo kupata ujauzito si jambo ambalo ni baya, si ndio?
Baya.
Kwa wale wasichana ambao mnapata mimba nje ya ndoa na pia kwa wale kina mama ambao wameolewa, kupata mimba si jambo la kulaumiana, si ni kweli?
Ni la
Kwa hivyo ni jambo ambalo linafurahiwa, ya inaleta furaha katika familia, katika jamii, katika serikali yetu.
Na inaleta furaha katika familia, katika jamii, serikali yote tunayoendelea.
Kwa hivyo ni jambo la busara, na sisi kama wale ambao unafahamu madaktari tunafurahia hilo jambo, maanake tunazidi kuongezeka, tunazidi kuleta watu ambao wataleta manufaa katika nchi yetu na katika
Siku zijazo.
hivyo basi tuendelee.
Ndiposa sasa tukianzia kwa hii kitabu, mama unapopewa hii kitabu, hii kitabu ni yako na ya mzee. Na mzee ndiposa ndio akakongratulatiwa na wewe mumepewa ile inaitwa congratulation message, eh? Na ndiposa mjielekeze, mjisaidie katika kukuza huyu mtoto aliye ndani. Sasa mama, utajuaje ukiwa mjamzito? Cha kwanza, ni nini inafanya ujue uko na ile mimba? Kwa sababu wengi wetu hawajui tukiwa na mimba, wanashtukia mimba iko miezi 3, mimba iko miezi 4, hajui ataanza clinic namna gani. Sasa tukaamua hapa tutakuwa tunawaendeleza kwa hii safari moja kwa moja, pamoja pamoja, pole pole pole.
Pole pole.
Sasa mama, utajuaje ukiwa mjamzito? Ya kwanza, ukipitisha ile, kuna ile damu ya mwezi tunaipata kila mwezi.
Inaitwa damu ya hedhi ya mwezi.
Sisi tunaelewa kama damu ya mwezi, unaipokea kila mwezi.
Yes, mwezi
Sasa ukiona umeipitisha mwezi ya kwanza na umekutana na mzee, anza kushuku niko na mimba iko ndani.
uko na mimba iko da ukweli.
Na hii Hii ni jambo la inashtua wengi sana. Anashangaa mbona sijapata damu yangu. Ndiposa ukiendelea wiki 2 utaanza kusikia huna appetite ya chakula, tumbo inayo inafura kidogo kidogo, unasikia ile bloating pale hivyo.
Harufu ndizo hizo, unasikia harufu za vitu.
Kitunguu hutaki kukutana na yeye.
Ukweli.
Hata binadamu mzee mnaanza kuchanganya, hutaki muonekanane, na hiyo ni maumbile ya mimba.
Utaki. Kabisa. Kabisa.
So mzee ukichukia mzee si mbaya, ni ile mimba inatokea.
It's part of biology. Yeah.
Ya tatu tukiendelea, utakuwa unasikia crampings kidogo kama ile ya damu ya mwezi unaisikia usiku, kwa sababu ile mimba imeanza kushika ndani ya nyumba ya mtoto.
Huku. Kwa hivyo ina expand pole pole.
Na ya mwisho ukifanyiwa ile test, unafaa kuwa umepatikana ikiwa positive.
Kwa hivyo ukikuja kwa maabara na upimwe utapata kuna tumistari tungapi?
Tuwili.
Yo kudhihirisha ya kana kwamba uko na mimba.
Na hii kupima tunatumia mkojo yako ya mama ndio ikusaidie kujuisha kwamba uko na mimba.
Aha. Ukweli. Kuna wengine wanauliza unaweza pimwa damu? Hapana.
Hapana.
Damu inapimwa, lakini kwa sasa kile cha muhimu ni mkojo.
Mkojo. Kwa sababu ile chembe chembe ya placenta, ile chakula ya mtoto ikianza kujitengeneza huwa inapitia kwa mkojo, na hiyo ndio itafanya tujue kumbe placenta imo, na ikiwa mtoto tuna mtoto pale.
Aha. Kwa mkojo. Imo. Kuna mtoto ako pale. In situ.
Yes.
Good. Ah.
So baada ya hiyo safari utaendelea kusikia hizi mabadiliko kwa mwili, mara utasikia utaki, umechoka asubuhi, kutapika asubuhi sana sana, na ni vizuri ujue ni nini unafaa kukula ikusaidie, ni dawa gani unafaa kumeza, kwa sababu bado ule mtoto ni damu.
Na ukweli.
Ndiposa ukienda hospitali utapewa dawa pale. Hiyo dawa inaitwa IFAS, ni iron na ferrous.
Na ferrous sulfate.
Hii iron itakusaidia sana sana, itakusaidia sana kwa kusaidia mwili wako
Kupata damu ya kutosha
na mtoto pia, ile maumbile yake ikuwe sawa sawa.
itakuwa sawa sawa.
So si usione kama unateswa kumeza dawa, hauteswi kabisa, iko na maana.
Kumeza dawa ziko na maana.
Ndiposa unapata mwingine mtoto amezaliwa hana miguu, hana mikono, na inatuuma sana.
Kwa hivyo hizo madawa pia zinasaidia katika ule ukuaji wa mtoto kiasi ya kwamba kuna zile vitamini chembe chembe ambazo ziko katika ile dawa ambayo itahitajika kwa yule mtoto ili akakuwa akiwa na viungo vyake vikiwa sambamba.
Kabisa.
Kwa hivyo usinginio mama ati unaona hizi dawa unapewa daktari ananipotezea wakati, nitaanza kuzitupa.
Sitakunywa.
Hapana, hizo dawa ziko na maana yake na kutozikunywa kuna madhara yake. Kwa hivyo kina mama na kina baba, tafadhalini endelea kuzikunywa zile dawa.
Kabisa.
Hata kama unatapika, enda kwa daktari, atakupea dawa ya kusimamisha kule kutapika, alafu utaendelea na zile dawa kwa ule muda ambao daktari ameweza kukuambia ukaweze kuzikunywa. Iendelea.
Sasa hapo sasa tukiendelea kidogo, baada umepewa dawa pale, utaenda maabara, lakini kabla tufikie pale maabara, tunafaa kujua nini majukumu.
Majukumu. Yeah.
Majukumu ya baba ni gani? Majukumu ya mama ni gani?
Ya mama ni nini?
Ndipo tusaidiane kulea mtoto.
Ukweli.
Wakati unapopata uko na mimba, mnaenda hospitali. Ukishajua uko na mimba, chukua mzee muende naye pamoja.
Asiache nyumbani.
Asiachwe nyumbani.
Aha.
Tafadhali, hii si majukumu ya mama peke yake, ndugu yangu.
Ni majukumu ya sisi sote.
Ni sisi sote.
In other words, nitasema hivi, majukumu ya baba katika ujauzito si sawa na majukumu ya umbu katika kuleta malaria. As in, umbu tu itaweka zile viini katika mwili na ipotee.
Na iende.
Wewe mgonjwa ufe upone, sio kazi yake.
Hiyo shauri yako.
Kwa hivyo kazi ya baba katika ujauzito ipo, na ndio tunataka kuichambua kwa dakika chache ambazo zinakuja, pia na majukumu ya mama katika ujauzito.
Mama. Sasa ya kwanza, baba, unapopata mama amepata ile mimba, tafadhali kitu ya kwanza msaidie kuenda hospitali.
Kabisa.
Jua hospitali gani tutaenda. Si ile ya kufikiria weenda tu nitajua chenye wamesema huko hospitali.
Mhm. Ehe.
Enda ujisikizie we mwenyewe, endeni pamoja.
Endeni pamoja. Maana yake itampatia physical and emotional support.
Support. Atajua nimejaliwa na atakuwa na ile morali ya kwenda wapi?
Ya kwenda huko. So utasikia niko na kitu yangu, huyu mzee ananipenda, baba watoto.
Hospitali. Ananipenda kabisa.
Aha.
Ya pili, unapoenda hiyo hospitali ujue atajifungulia wapi.
Mhm.
Hiyo kujifungulia wapi ni safari, si kitu ya dharura.
Mm.
Mimba ni safari, si emergency.
Mhm. Ni safari. Ni ukweli.
Ni wewe utaiweka ikuwe emergency pale.
Ukweli. Mm.
Juu hii kitu inaenda miezi 9.
Mm.
Ukianza kujipanga polepole vile utaenda kuzalisha huyu bibi yako, ndiposa hutapata ile strain.
Pole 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 pole. Aha. Aha.
Ndiposa serikali ikaleta ile Linda Mama pale, mwende mjaze hiyo Linda Mama.
Mm. Linda mama.
Kama uko na NHIF, ujue ni hospitali gani iko karibu.
Aha. Itaenda iko karibu ama ni hospitali gani mumeshagua nyinyi kama familia, ndio mama asiteseke wakati wa kujifungua.
Ehe. Kuzaa. Ehe.
Aha.
Yata hii nyingine pia ni mzee sasa, ile wakati ukienda pale, daktari atakueleza, ataangalia mama pale akwambie muna wakati wa kuzaa mnaweza kuwa tarehe fulani.
Mm. Mm. Mhm.
Jua hiyo kwa akili ndiposa isiseme.
Mm. Ujipange. Ndio ile siku ya kujifungua utapata kana kwamba kama mko na watoto wengine, mtapangisha mikakati ya hawa watoto wako hapa watabaki na nani, sisi tukienda tutatumia gari gani, ni nani ambaye tutaenda na yeye in case of kitu hapa kwa njia, awapatie ile accompaniment, chakula gani ambacho mtakula.
Ehe, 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 hospitali. Ehe, mhm, mhm, mm,
Kwa hivyo majukumu ya baba katika ujauzito yapo, na ndio maana hata ukiangalia kwa kile kitabu inaanzia kwa kumjulia hali mzee na mama, mzee wa kwanza, mama wa pili.
mhm, mhm, mm. Mama. Wa pili, kwa sababu hiyo baba tumejitenga sana katika hii ujauzito, na iniposa turudi sisi sote kama wababa, sisi wababa tusaidie wamama wetu, ndiposa wakati tunafika pale kileleni tuwasaidie.
Hii safari. Mm-hmm. Ehe, wa baba sasa. Ehe. Mm. Mm.
Amka asubuhi, pika chai pale, mama alale, anapata chai iko tayari, umemsaidia.
Mm. Mm. Mpikie chakula vizuri, hakikisha amekula ule mlo ambao unafaa, na wakati mwingine unapapasa ile boli ya mtoto, unasikiza, atakujua emotionally.
Mtoto atakujua, anajua emotionally, anajua kumbe tuko wengi katika hii familia.
Tuko kati. Pia kuna ile hali ya kutunza hisia za mama. Unatunza zile hisia za mama, usitake kumkasirisha, hambebeleswe. Ukiona kuna mahali anafikia unataka kukosana, mwelewe tu kana kwamba hawa ni watu wawili, si mtu mmoja na nafanya kazi naye.
Moja.
Ama namna gani daktari?
Ehe, juu ya ile hormonal changes, yeah, inamsumbua na ataendelea vizuri.
Imbalances, eh? Aha. Vizuri.
Sasa mama ukipata wiki 16 haifai kuwa kama hujaenda kuona hospitali.
Mm. Mm-hmm.
Tafadhali ukishika mimba hata kama umechelewa miezi 4 usikae nyumbani, ndiposa tusaidie tujue kama kuna shida katika hii ile mimba unayo, utaenda upimwe pale, uelezwe ile kiwango ya damu uko nayo, na hiyo tutaongelea tukiongelea mambo na investigations, na ujue kinga yako pia, mtoto ile kinga unamweka, ujue hali yako hapo, tutaongelea hizo.
Mm. Mm. Ujauzito. Mm-hmm. Mm. Kesho ama kesho kutwa, wiki ijayo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ndiposa ni vizuri mama mjamzito alale ndani ya net iliyotibiwa.
Ya net iliyotibiwa, insecticide treated nets.
Ehe. Na hiyo ni kwa wizara ya yes.
Na hiyo ni kwa ajili ya maelezo kutoka kwa Wizara ya Afya.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Itamzuia asipate maambukizo ya malaria.
Mm.
Na malaria ni hatari sana katika ujauzito, inaweza changia kutoka kwa ile mimba na vitu zinginevyo.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri mama ambaye ako na mimba halale katika neti ambayo imetibiwa, hale vizuri na apatiwe ile support ambayo inahitajika, na hiyo ni kazi ya mbaba katika jamii yake.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. Mm. Mhm. Kabisa.
Kwa hivyo kuna maelezo mengine labda?
Maelezo mengine inaweza kumalizia ni vile sasa sisi kama wamama tumepata ile mimba, tunafaa kupunguza ile kazi tunayofanya kwa uzito.
Mm-hmm. Ukweli.
Tafadhali punguza ile kazi, tafadhali usiwe na haraka ya kufanya mambo, juu ile mtoto tumkuze.
Mm. Mm. Tumkuze vizuri.
Na wakati tutapoendelea baada ya kufanya ile Lab test, tujue ni nini inapimiwa pale, kwa nini unapimwa. Tutakuja kuongelea pia danger signs zenye ujue ni nini unafaa kuwa unakimbia hospitali kama umepata hii mimba, ni nini zile dharura unayopata lazima uende hospitali, Na si kusema nitaenda kesho, ni kuambia mzee, baba, nasikia hivi, hebu tuende hospitali, Ndiposa tukinge mtoto.
Uende hospitali. Tuwe hospitali. Tukinge mtoto.
Na tukimalizia sasa, hii kitabu tuisome sisi. Baba, ukitoka kazini, chukua ile kitabu Isome, iko na vitu mingi, ikiwa na hii page yote mingi, iko kila kitu.
Ukisome.
Na kesho ama kesho kutwa tutakuja tuongelee zile lab test tunazozifanya, kwa nini unazifanya, ni nini unafaa kujua kuhusu, na hii kitabu ni ya
Ni ya familia. Na pia inapaswa kuweka kwa ajili ya mtoto.
Kabisa.
Wakati mtoto atamaliza zile miaka 5, basi hicho kitabu mkabidhi na hakikishe kimetunzwa. Ndiposa wakati atakapokuwa atakuwa anakuja kuziangalia, anaona kweli baba alikuwa ananipenda, mama alikuwa ananipenda, madaktari pia walikuwa wananipenda. Kwa hivyo kwa hayo tuonane kesho, Mungu akitujalia, tutaendelea kuchambua hiki kitabu cha mama na mtoto. Asanteni sana na mbarikiwe mnapoendelea kutuangalia. Asante.
Shukrani.